Wa Mungu Special Prophet.
Ndio.
Magdalena anasema ameteseka na tatizo la kukojoa kitandani miaka 23, lakini baada ya kufika kwenye huduma ya Jiwe la Haki akakutana na mtetezi wa wanyonge. Ilikuwa ni ibada ya uponyaji. Baada ya kuombewa kwenye mstari wa maombi, anasema ulimwambia tatizo hilo leo ni mwisho, haitajirudia tena. Amesema leo amekuja kumshukuru Mungu, ni wiki 3 sasa hajakojoa kitandani. Anasema kwa sababu ilikuwa ni kila siku inaweza ikatokea mara 2 kwa siku. Leo amekuja kumshukuru Mungu.
Oh. Mpe Yesu. Ni jambo linaloonekana kama aibu, lakini ni jambo lenye kumpa Mungu utukufu. Huu ni ugonjwa, tena zaidi ya ugonjwa, kwa sababu unakudhalilisha. Ni ugonjwa alafu unafanyaje? Unakudhalilisha. Huwezi kuwa na ujasiri. Cha kwanza lazima una shida ya madaktari watakuwa wanajua shida hii kwenye kichwa ya hofu hofu. Huyu na utulivu. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Shalom kanisa. Naitwa Magdalena Andrea kutoka Mtuka. Nimekuja kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nilikuwa nimeteseka na tatizo la kukojoa kitandani. Toka nipate ufahamu wangu mimi sijawahi kuona, yani usiku mmoja ukapita nisikojoe kitandani. Na kukojoa huko sio kwamba nakojoa mara moja, yani naweza nikakojoa mara tatu, mara mbili na kuendelea ndani ya usiku mmoja.
Oh. Una miaka mingapi wewe?
Na miaka 23.
Miaka 23.
Ndio.
Miaka 23 za kukojoa kitandani.
Ndio.
Ilikuwa inakuumizaje? Hebu tuambie.
Kiukweli tatizo hilo kipindi ambacho nilipitia kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu, ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa chuo.
Ulikuwa chuo?
Ndio baba.
Ulikuwaje?
Kipindi ambacho nilikuwa chuo ilifikia hatua nikawa nimetengewa chumba changu peke yangu kwa sababu tulikuwa tunakaa hostel. Kwa hiyo ikafikia mahala nikatengewa chumba changu cha peke yangu, wakati wenzangu wanaishi wako kuanzia watano na kuendelea.
Kwa hiyo ukajikuta unaishi mwenyewe?
Ndio baba.
Na kubaguliwa. Ulikuwa unabaguliwa, ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nabaguliwa, lakini pia kabla ya kwenda darasani asubuhi nilikuwa nifanye kazi ya kujifulia nguo zangu kila siku nafua, ina maana mpaka wale wengine wananiona mimi ni mtu wa tofauti kuliko hata wao.
Oh. Una mchumba sasa?
Ndio baba.
Mchumba alijua tatizo lako?
Hapana, sikuwahi kumwambia.
Hajakuoa bado?
Ndio.
Oh. Da. Na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Amen. Very painful. Ina nini? Maumivu sana. Da. Ehe. Hebu njoo sasa kwenye point. Huku nyumbani mtaani ile kukuaibisha zaidi pia? Au ilikuwa ni siri ya nyumbani?
Kwa nyumbani ilikuwa ni siri ya nyumbani kwa kweli.
Ilikuwa siri ya nyumbani.
Ndio baba.
Nini kikatokea sasa?
Ilikuwa ni ile siku ya mstari wa maombi. Ulipofika muda wa maombi, tukaja hapa hivi mbele. Ukaniombea ile siku tulipomaliza, nikatoka hapa. Nilipotoka hapa nikafika nyumbani, nikaendelea pia kutumia maji yangu ya ulinzi.
Yale maji ya ulinzi.
Ndio. Wakati naendelea kutumia, nilipofika jioni nyumbani nikamwaga yale maji ya ulinzi pale nyumbani ninapokaa, nikanywa kidogo. Nikaomba nikalala. Nilipolala ilipofika usiku saa 11, nikajisikia kwenda chooni. Nikaenda chooni. Nilipoenda chooni niliharisha sana. Nikatoka Siumwi tumbo ila tu naharisha. Asubuhi.
Uliharisha vitu gani? Uliviona ulivyoviharisha?
Hapana. Asubuhi nikaendelea kukaa, ilipofika tena mida ya saa 5 mharisho sasa ukawa umefululiza kwa, yani nikawa naharisha siku nzima nikawa nimeharisha. Ilipofikia jioni sasa mchana nilipokuwa naharisha sasa ya ile ya saa 11 nikawa sijaona, ila mchana nikawa naharisha vitu vyeusi.
Ukaharisha vitu vyeusi. Hebu angalia, kukojoa na kuharisha vitu vyeusi ni wapi na wapi?
Ndio.
Maana yake haukuwa ni tatizo la kawaida, ilikuwa ni uchawi. Yale maji yakasukuma nje. Nilivyomwekea mkono, alivyotumia yale maji, mkono na maji vikafanya kazi pamoja.
Nikawa naharisha sasa mchana nikawa nimeshindwa hata kupika kwa sababu pale ninakaa mwenyewe. Kuna jirani yangu pale nimekaa naye akaniambia si unywe hata uji. Nikamwambia ngoja tu ninywe uji. Nikanywa tu uji kidogo hapo. Nilivyokunywa uji nikarudi tena chooni kuharisha, nikaharisha mpaka jioni imefika. Nikawa nasikia maumivu makali tumboni. Nikamwambia yule au ni kwa sababu nimeshinda sana njaa ni leo. Akaniambia basi tupike ugali tule. Nikamwambia ngoja nijaribu kupika. Nikapika ile jioni ule ugali nikawa nimeshindwa kula, nikarudisha tena sufuria jikoni, nikapika tena uji, nikanywa uji, nikalala na uji. Kesho yake tena ni wiki nzima ile nikawa naharisha na nikawa naendelea pia kutumia yale maji. Nikawa nikampigia mamangu simu, nikamwambia mamangu, akaniambia endelea kutumia hayo maji. Nikaendelea kutumia yale maji ile wiki nzima. Wakati naendelea kutumia maji na naendelea kuharisha, ndio wakati huo huo pia ile hali ya kukojoa kitandani kwangu ikawa inaenda ikiwa inapungua hivyo hivyo.
Ukatoka ngapi? Ukatoka kuharisha mara ngapi? Ukatoka kukojoa mara ngapi?
Nikawa yani nilitoka nilivyoanza kuharisha nikawa nakojoa mara mbili au mara moja, baadaye nikaenda nikawa nakojoa mara moja. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Jumapili iliyopita ukasema, wakati tunataka kwenda nyumbani, ukasema kama kuna kitu chochote ambacho umelishwa aidha kwa njia ya kichawi au kwa namna yoyote ile, itoka leo kwa tulivyomaliza kushirikishwa meza ya Bwana ile, nikaenda nyumbani, nikakaa, nikapika chakula nikala. Jumatatu sasa asubuhi ile saa 11 nikiwa ni usingizini, nilikuwa naota ndoto, nikawa sikumbuki nilichokuwa nakiota. Nikaja nikashtuka tu, nilivyoshtuka najisikia kichefuchefu. Nikasema sijui ninywe maji ili kichefuchefu kiishe cha nini saizi wakati nimelala. Nikashtuka kitandani. Nilivyoshtuka ile ni matapishi yakaja moja kwa moja. Nikatapika kwenye ndoo ya kuogea. Nilivyotapika, baada ya kuangalia yale matapishi nikaona ni vitu vyeupe vyeupe tu. Yaani sikutapika chakula, ni vitu tu vyeupe ambavyo nimevitapika. Kuanzia siku ile mpaka leo sijarudia tena kukojoa baba.
Haujakojoa. Nyanyua kofi moja, mpe Yesu, shangilia Yesu. Nilisema kwenye ile meza ya Bwana, nilisema ulichowahi kulishwa chochote ambacho hakitokana na Mungu kitoke kwa njia iliyo halali, iweza kutapika, kuharisha, kujisaidia, kwa njia yoyote itoke. Jumatatu asubuhi kafanyaje? Akatapika. Ameharisha kikabakia kidogo, akakitapika. Kutapika ikawa ufungulivu wake. Mpe Yesu, mpe Yesu makofi, makofi. Umeacha kukojoa kabisa.
Nimeacha kukojoa kabisa baba, namshukuru Mungu.
Wow. Jina la Bwana lifanyaje?
Barikiwe.
Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.